Huu nimefika, nasema wewe ni Ebeneza.
Jeshi wanapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Uko upande wangu, adui zangu wataaibishwa, watesi nao waaibike. Wewe ni komanda wa vita, maana utanitetea. Jeshi wanapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Uko upande wangu, adui zangu wataaibishwa, watesi nao waaibike. Wewe ni komanda wa vita, maana utanitetea. Baba,
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, umbali huu nimefika, nasema wewe ni Ebeneza. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, umbali huu nimefika, nasema wewe ni Ebeneza.
Nitatumaini, nikae nyumbani mwako, nitazame uzuri wako, nitafakari wema wako. Umbali umenitoa Bwana, na hapa umenifikisha, na kule unanipeleka, nasema wewe ni Ebeneza. Nitamtumaini, nikae nyumbani mwako, nitazame uzuri wako, nitafakari wema wako. Umbali umenitoa Bwana, na hapa umenifikisha, na kule unanipeleka, nasema wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, umbali huu nimefika, nasema wewe ni Ebeneza. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, umbali huu nimefika, nasema wewe ni Ebeneza. Yale umenitendea, niseme nini Mungu wangu, bali ninakushukuru. Baba umekuwa mwema. Yale umenitendea, niseme nini Mungu wangu, bali ninakushukuru. Baba umekuwa mwema. Yale umenitendea, niseme nini Mungu wangu, bali ninakushukuru. Baba umekuwa mwema. Yale umenitendea, niseme nini Mungu wangu, bali ninakushukuru. Baba umekuwa mwema. Yale umenitendea, niseme nini Mungu wangu, bali ninakushukuru. Baba umekuwa mwema. Yale umenitendea, niseme nini Mungu wangu, bali ninakushukuru. Baba umekuwa mwema. Yale umenitendea, niseme nini Mungu wangu, bali ninakushukuru. Baba umekuwa mwema. Yale umenitendea, niseme nini Mungu wangu, bali ninakushukuru. Baba umekuwa mwema.
Nikushukuru Bwana.
Nifungue, wewe uinuliwe, mimi nifungue, wewe uinuliwe. Inua mikono yako juu unapoimba.
Nipungue, wewe uinuliwe, mimi
Asifiwe sana.
Amen.
Tunaomba Mungu ambaye tunajua anatenda. Ambia mwenzako, tunaomba Mungu mwenye tunajua anajibu. Salamia yeye, ambia karibu sana katika jina la Yesu. Na pia we mtazamaji wangu penye uko, nataka nikukaribishe mchana wa leo kwa ibada hii. Penye uko, shikilia imani na tutaendelea pamoja na pia utabarikiwa. Hii ni kipindi ambacho kinaitwa kipindi cha Maji ya Uzima, na ninajua kupitia Maji ya Uzima kuna uponyaji, kuna mambo mengi inaenda kutendeka. Kwa majina yangu naitwa Pastor Joel Washioro, Bishop ambaye ninasimamia katika kanisa la Prophetic hapa Iten, nyuma ya Jamaica. Pigia Yesu makofi. Haleluya, shangilia Yesu. Hata wewe penye uko mtazamaji, pigia Yesu makofi, maana kuna mambo makubwa Mungu anaenda kukutendea. Amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Unaweza kutafuta nafasi uketi tunapoenda kumega mkate wa uzima ambao ni neno la Mungu. Fungua Biblia yako kutoka kwa kitabu cha Zakaria mlango wa 4, tutaanzia mstari wa 6 na tutaendelea. Fungua moyo wako, maana kuna kitu Mungu anaenda kutenda kwa maisha ya mtu wa Mungu. Soma hiyo.
Zekaria mlango ni wa 4 kuanzia penyewe. Na yule malaika aliyesema nami akanijia mara ya pili. Akaniamsha kama mtu aamshavyo katika usingizi wake. Akaniuliza, unaona nini? Nikasema, nimeona. Natazama kinara cha taa cha dhahabu tupu, nacho kina bakuli juu yake.
Akasema nimeona. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua Mungu anataka tuelewe na kufahamu yale mambo ambayo anatenda kwetu. Hawezi kuenenda na mtu mwenye hujui. Haleluya. Utarudi hapo mlango wa 4 mstari wa 6. Tutaendelea tu. Iko sawa.
Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema.
Hili ndio neno la Bwana kwa Zerubabeli. Amen.
Amen.
Neno la Bwana kwa Zerubabeli. Maana Biblia inatuambia hapo mwanzo kulikuweko na neno, na neno pia likakuja likafanyika kuwa Mungu. Haleluya. Neno lilikuweko, kisha neno likafanyika kuwa Mungu. Na sisi hatuwezi kusimama bila neno. Hatuwezi kukua bila neno. Hatuwezi kuenenda bila neno. Kwa hivyo neno la Mungu linatutia nguvu, linatupa matumaini. Pigia Yesu makofi. Neno la Mungu likamjia mtumishi wa Mungu Zerubabeli kumtia moyo ya kwamba ajue ya kwamba asikie neno la Mungu, maana neno la Mungu ni neno la matumaini. Haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Haleluya.
Rudia tu hapo.
Akajibu akaniambia.
Akajibu akaniambia.
Akisema.
Akasema,
hili ndilo neno la Bwana.
Hili ndilo neno la Mungu la Bwana Kwa Zerubabeli.
kwa Zerubabeli.
Neno la Bwana linakuja kwa Zerubabeli mtumishi wa Mungu. Haleluya. Na hata leo asubuhi ya leo neno la Bwana linakuja kwako. Ambia mwenzako neno la Bwana linakuja kwako mchana wa leo.
Neno la Bwana linakuja kwako mchana wa leo.
Maana neno la Mungu linatupa matumaini. Neno la Mungu linatutia nguvu. Penye tumeenda tukashindwa, neno la Mungu linakuja likitupa matumaini ya kwamba inawezekana. Maybe pengine umeenda ukashushwa, Ukashushika mpaka ukapoteza matumaini, mpaka ukasema sijui itakuwaje. Lakini nataka nikuambie, sikiliza neno la Bwana. Sikiliza neno la Bwana. Twende.
Si kwa uwezo wala si kwa nguvu.
Sio kwa uwezo wala kwa nguvu. Hii mambo ya kiroho ni mambo ambayo ni ya Roho wa Mungu mwenyewe. Hatung'ang'ani wala hatulazimishi, hatupigani kwa vita vya mwili. Maana Biblia inatuambia kwamba vita vyetu sivyo vya damu na nyama, vita vyetu ni vita vya kiroho. Haleluya! Akasema sio kwa uwezo wala kwa nguvu. Hatuwezi pasipo Mungu, hatuwezi pasipo kuhusisha Mungu. Na ndio watu wengi unaona mambo yao inaenda kwa njia isiyotakikana, sababu wanapanga mambo yao, wanafanya vitu vyao, wanawachana na mwenye anapeana mwelekeo. Pigia Yesu makofi. Sio kwa uwezo wala kwa nguvu. Hatuenendi kwa nguvu zetu, hatuenendi kwa uwezo wetu, hatufanyi sababu tunajua, lakini tunafanya kwa sababu Roho wa Mungu anatusaidia. Hata wokovu ndio usimame kwa maisha yako mpaka uhusishe Mungu. Watu wangapi wanaingia kwa wokovu leo, kesho kutwa unapata wameingia kwa nyasi? Ni kwa sababu wokovu wao hawakuhusisha Mungu. Haleluya! Sababu vita hizi ni vita vya kiroho. Unapigana na mapepo ambao ni wakuu wa anga, mapepo wachafu ambao wanapigana na wewe kila wakati na wanatafuta kukurudisha. Lakini nataka nikuambie, Biblia nasema sio kwa uwezo wala kwa nguvu, bali ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tunapohusisha Roho Mtakatifu, wapendwa, tutaenda hatua, tutainuliwa kwa viwango, tutapiga mbio, hatutachoka wala hatutazimia, maana tumehusisha mwenye anatusaidia, tumehusisha mwenye anatuelekeza. Pigia Yesu makofi. Haleluya! Ambia mwenzako tutaweza. Amen. Sio kwa uwezo wala kwa nguvu, ni kwa uwezo na mamlaka ya Roho Mtakatifu. Ile inatutia nguvu. Shikilia tu hapo na usome Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 4. Shikilia tu hapo.
Wakorintho wa kwanza mlango ni wa 2 mstari wa 4.
Yes.
Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye
Huyo ni mtumishi wa Mungu Paulo akasema, na neno langu na kuhubiri kwangu. Amen.
Amen. Hakukuwa kwa maneno ya hekima.
Hakukukuwa kwa maneno ya hekima. Maana kama Paulo angenenda na hekima yake, angefanya mataifa wengi kuwa watumishi wa Mungu. Sababu hekima ya mwanadamu haiwezi kufika mahali popote. Hekima ya mwanadamu inapotolewa, ile maneno inakuja haina nguvu yeyote. Akasema kwa sababu maneno yangu na kuhubiri kwangu haukukuwa kwa hekima ya wanadamu. Amen.
Amen.
Kwa hivyo sisi hatuwezi fanya vitu pasipo kumuhusisha Mungu. Lazima tutamuhusisha Mungu ili Mungu atusaidie. Tusonge kidogo.
Yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu.
Yenye kushawishi akili za watu. Na ndio unaona mara mingi watu wanajaribu kutumia akili kuambia watu wakuje kwa wokovu. Nataka nikuambie haitawezekana. Hata kama ni mama yako, hata kama ni baba yako, hata kama ni ndugu yako, hata kama ni tata yako, hautamshawishi kupitia maneno ya akili. Haitawezekana. Mpaka Mungu aingilie kati, akuze moyo wake, ili moyo ukaweza kuyeyuka na kugeukia Yesu Kristo kama Mwokozi. Pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Tuendelee hapo.
Ili imani yenu Isiwe katika hekima ya wanadamu.
Ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu. Wanadamu wangapi hata wanajaribu kuelekeza vitu vinakataa kuelekea, sababu wanatumia nguvu zao, wanatumia akili yao. Lakini wakati unahusisha Mungu, vitu vinakuwa rahisi. Pigia Yesu makofi. Ukirudi hata Mwanzo hapo 1, ukianzia 1:1, ikasema wakati Mungu alikuwa anaumba dunia aliongea. Amen. Hakutumia akili yake, hakutafuta mashauri, lakini alikuwa anasema na hii ifanyike na inafanyika. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunapohusisha Mungu mambo yetu, tusitumie akili yetu, mambo yetu itaenda sambamba na Mungu atatutendea katika jina la Yesu. Ambia mwenzako Mungu atakutendea. Ambia mwenzako wachana na akili yako, tegemea Mungu na Mungu atakusaidia. Maana wote wanaomtumainia Bwana hawatatayarika. Haleluya. That is why unaona Yesu wakati alipaa mbinguni akasema, akaambia wanafunzi wake, msitoke Yerusalemu, mkae mahali pale mkeshe mpaka wakati mtapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Maana Yesu alijua bila nguvu za Mungu hawangeweza. Haleluya. Akawaambia mtaketi pale muongoje mpaka wakati Roho Mtakatifu atawashukia, na huyo Roho atakuwa akiwaelekeza. Haleluya. Atawatia nguvu, atawakaiti, atawasaidia. Pigia Yesu makofi.
Haleluya.
Tusonge kidogo.
Ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu.
Ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu. Kwa hivyo imani yetu inatakikana tuweke kwa Mungu.
Amen.
Ambia mwenzako, imani yako umeweka wapi? Ambia mimi nimeweka imani yangu kwa Mungu. Kwa hivyo leo natakikana ujue imani yako lazima uweke kwa nani? Pigia Yesu makofi.
Amen.
Twende.
Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii.
Wala wanaotawala dunia hii. Ndio unaona mambo ya kiroho haiwezi kulingana na hekima ya utawala ama ya watawala. Sababu vitu vya kiroho ni vitu ambavyo vinatoka juu na vinatupa mwelekeo. Amen. Turudi penye tulikuwa. Hiyo Zakaria tu, tuende hapo mstari wa 7.
Nani wewe, e mlima mkubwa?
Nani wewe ewe mlima mkubwa?
Mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare.
Mbele ya Zerubabeli ambaye ni mtumishi wa Mungu. Mungu anauliza ya kwamba nani wewe ewe mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli? Zerubabeli alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa ametiwa mafuta, alikuwa ameitwa na amefanyika kuwa mtumishi wa Mungu. Lakini kwa hali yake kuna mambo mengi ilikuwa anajaribu kukabiliana naye. Na ndio unaona mtu wakati unaokoka unapeana maisha yako kwa Yesu, unakiri na kusema Yesu ni Bwana. Haleluya! Kuna mambo yataanza kutokezea yenye kukuweko. Amen.
Amen.
Maana wewe tayari umetoka kwa ile ufalme mwingine, umehamia ufalme wa Mungu. Na wale wakuu wa ile ufalme watajaribu kung'ang'ana na kupigana na wewe, wakitaka kukurudisha katika ile ufalme wao.
Nashukuru Mungu maana Zerubabeli, wakati wewe unapeana maisha yako kwa Mungu, haubaki peke yako, unabaki na Mungu, atakusaidia, atakuelekeza, atakutia nguvu. Pigie Yesu makofi. Hata kama milima itainuka mbele yako, tunajua kuna milima aina mbalimbali inaweza kusimama mbele yako ili sasa ikaweza kukushusha, lakini nataka nikuambie, hiyo mlima kama hata itainuka, wewe ukiwa upande wa Mungu, milima lazima itasalimu amri. Pigia Yesu makofi. Akasema, ewe mlima mkubwa ulioko mbele ya Zerubabeli, wewe ni nani? Hata leo kuna milima ambayo shetani ameinua mbele yako, hauna amani, na hiyo ni mlima moja. Shetani amekuja akakukosesha amani, na Biblia nasema Yesu akasema ya kwamba amani ambayo ninawapeni sio kama ya watu wa dunia. Amani ya Yesu ni amani tosha. Na ukipata wakati ingine unafungukiwa, unakaa hali ya kukosa amani, hiyo ni mlima ambayo shetani ameinua mbele yako na anataka kukushawishi ili sasa ukaweza kuingia kwa maovu, ili ukaweza kukosana na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini mtu anaweza kuwa kwake unasikia ati amejiua? Sababu mtu anapoamua kujiua, huyo mtu amekosa amani ndani yake. Bwana asifiwe sana. Anapokosa amani ndani yake, sasa shetani anaambia suluhisho ni kufanya nini? Ni kujiua. Na hiyo sio suluhisho. Pigia Yesu makofi. Suluhisho ni kutumainia Yesu na kutegemea Yesu. Kwa hivyo kuna milima aina mbalimbali. Shetani amekuja akalete mlima akasimamisha mbele yako. Ukaambiwa ya kwamba hii magonjwa ambayo inaandama maisha yako haitapona. Ukaenda kwa madaktari wakakuambia, sababu wanajua kupima na wanaelewa. Haleluya! Ile ikawa mlima ya uoga. Umekaa katika hali ya uoga, unakaa ukisabua masiku, ukisema sijui wiki hii ikikwisha Mungu tu anajua, mwezi hii ikikwisha Mungu tu anajua, mwaka hii ikikwisha Mungu tu anajua. Shetani amepanda mlima wa uoga, imesimama mbele yako, lakini baada ya hiyo atatumia ile mlima ili akaweza kuharibu maisha yako. Pigia Yesu makofi. Sema hatutakubali, hatutaogopa, hata kama milima itasimama, haijalishi yale umeambiwa. Kuna watu wanaambiwa hii haiwezekani. Mlima imewekwa ya kusema ya kwamba mambo hii haitawezekana, mpaka yakakutia uoga. Nataka nikuambie usiogope. Bwana asifiwe sana. Hiyo mlima ya uoga ambayo imeinuliwa mbele yako, usiogope. Hata kama uliambiwa uko na kansa, Biblia inasema ya kwamba hakuna jambo lililo gumu lisilowezekana kwa Mungu. Kweli wamejua uko na kansa, lakini ile kansa ni mlima mkubwa ambayo inakutisha mpaka unaona sasa unapokaa tu unaonanga kaburini.